Mimi nakwenda nao yanafanywa na watu wangapi?
Watatu.
Mmoja ni mzazi. Kama huna mzazi, kuna mlezi ambaye anasimama badala ya mzazi. Pili ni mwalimu. Kwa sasa hivi sisi tunaishi na wazazi na walimu, yaani ukiruka huku kwa wazazi, ukihamia huku umekutana na walimu. Hatuna watu wa mtaani, hatuna makatibu kata wala hatuna serikali ya kijiji. Sisi kazi yetu ni kwa walimu na wazazi. Lakini mtu wa tatu ni wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ndio unatakiwa kujichunga. Yaani usimpe kazi mwalimu akawa anakuchunga. Kuna watoto zaidi ya 800 hapa. Atawaona saa ngapi huyo mwalimu? Hivi mwalimu wao wote wako hapa wanajua kinachofanyika kwenye darasa jingine? Nani atawachunga? Ni wao wenyewe wajichunga. Lakini ukienda nyumbani lazima mzazi akutizame na mwapelekee ujumbe kwamba mtutizame kwa hali zote, kwa sababu mkikosea hapa katika umri huu, wote mnaoona wameharibikiwa, wamekuwa majambazi, wamekuwa machangudoa, wameharibikiwa katika umri huu ulionao. Yaani hapo ulipo na hapo utakapopanda juu mpaka miaka 23, ukiharibikiwa hapo, safari yako inaishia hapo, utakuwa unachekesha tu. Yaani wewe unadhani uko sawa, kumbe sisi tunakucheka tu. Maana unaweza ukajikuta mtu kati ya nywele haijulikani ni mvi au ni vitu gani, kishaharibikiwa huko. Amevaa nguo haijulikani ametoka kulala, kumbe ndio yuko sokoni. Nguo za kuchezea mpira au kufanyia mazoezi, yeye anaingia nazo sokoni. Nguo za kulalia sasa hivi vijana mnaona wanavaa mapajama, msimkafikiri huo ndio mtindo. Hao wameharibikiwa, wamekosa malezi. Usiwe kama hao sasa. Kwa hiyo hayo ndio ninataka kuwaeleza kwamba Chama cha Uzazi na Malezi Bora kinashughulikia malezi pamoja na uzazi. Ni malezi na uzazi. Sawa sawa. Uzazi na malezi bora. Ukishapata mtoto umempataje, unampataje, alafu umlee mpaka afikishe umri wa miaka 24. Sisi UMATI mdogo wetu kabisa sisi ambaye ni mdogo ni mtoto ni kufikia miaka 24. Akifika 25 hatuna tatizo naye, kwa sababu tumeshampitisha kwenye kipindi kigumu ambacho cha mchaka mchaka ambacho anaweza kuharibikiwa. Kwa hiyo watapita wakufunzi huku wakiongozwa na Sheikh Nasoro hapa, Bi Asia mwenyekiti wetu wa mkoa, watakuwa wanapita wanawapa elimu za hapa na pale kuhakikisha mnakuwa katika hali nzuri, na nyinyi mliokuja hapa muwafahamishe ndugu zenu ambao hakuweza kuenea hapa, ili iwe ndiyo somo la leo. Chunga katika umri huu ni umri ambao wengi wakiteleza hapa ndoto zao zote zinafutika, anakuwa haoti tena, na zile ndoto zote alizoziota zinafutika. Kama aliota kuwa daktari hawezi kupata tena, kama aliota kuwa mwalimu mzuri hawezi kupata tena ualimu, kuwa mhasibu huwezi kupata uhasibu. Nafahamu kuna changamoto nyingi, kuna changamoto za wazazi pia ambazo pia na wenyewe ukiwaangalia unajiuliza hawa ni wazazi wa sampuli gani? Ndio maana na wewe ukawa katika makundi matatu kwamba na wewe unatakiwa ujichunge. Lakini nafahamu kwamba walimu wetu wanajitahidi kwa kiasi kikubwa ambacho wanafikia pahala mpaka na wenyewe wanachoka kutokana na mwenendo wenu ambao unakuwa uridhishi au unakatisha tamaa. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe katika nafasi hiyo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena walimu wetu kwa jinsi mlivyotupokea. Huu ni ujumbe mfupi ambao ninadhani watoto wangu ningeweza kuwaachia ambao muuchukue kwamba UMATI inazunguka katika mambo mawili, alafu wewe unalelewa na watu watatu, lakini tuzingatie pia vitu muhimu unavyotakiwa kupata kutoka kwa mzazi ni vitu vitatu: ulelewe kibiolojia, ulelewe kiimani, lakini pia ulelewe kisaikolojia. Ndio utaweza kuvuka hii safari ambayo ni safari ngumu ambayo haifiki. Kufika kwetu huwa ni kuingia kaburini.